Nakwenda kuzungumza na semaji la kamati ya Roho Mbaya Al-Qaida bin Abbas. Ana yapi Al-Qaida bin Abbas? Mambo vipi?
Alhamdulillah, mambo poa.
Kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Allah, sijui wewe.
Uko poa?
Niko poa kabisa yani.
Mambo yanakwenda?
Mambo bolo bolo, mambo nganganga.
Una salamu gani kutoka kamati ya Roho Mbaya?
Kamati ya Roho Mbaya ni noma sana na sio sisi ni pesa.
Ndio.
Tayari tumeshaingia katika mashindano ya Bonanza ambayo ni kesho tu tunaenda kukutana na tuliyepangwa ambaye tayari kaishatoka mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama kamati ya Roho Mbaya tuna focus kuhakikisha tunakutana katika fainali.
Wewe ni kapteni wa kamati ya Roho Mbaya na kwenda kucheza dhidi ya Karume Unstoppable.
Naam.
Niambie kwanza mategemeo yenu ni yapi? Niliona ama na mimi nilikuwepo moja kati ya mchezaji ambaye tulicheza kule mkoani Tanga katika mchezo wa kirafiki dhidi ya watani wenu wekundu wa Terminal. Yes. Matokeo ambayo mliyapata kule ni ya kuridhisha. Bonanza ya kesho ni vipi?
Bonanza la kesho itakuwa ni nzuri la kuvutia kwa sababu watu wa Karume walivyosikia tu kwa mipango la kamati ya Roho Mbaya wakasema mama tumekufa, hofu imewatanda.
Hofu.
Kwa nini hawatamani kukutana kamati ya Roho Mbaya? Kamati ya Roho Mbaya ni ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo sisi kama kamati ya Roho Mbaya hatuhitaji kuaga mashindano mapema.
Ndio.
Salamu zetu sisi ni fainali. Tukitoka sisi mapema basi mpira umeisha.
Mkitoka nyie
Mpira umeisha. Na hii
kwamba ligi itapwaya.
yani itakuwa imefanyaje, yani utamu radha imefanyaje, imemalizika.
Imemalizika.
Kwa hiyo matumaini yetu sisi kama kamati ya Roho Mbaya ni kuhakikisha tunaingia fainali na kikombe tunakichukua. Msimu ulioisha tulijua ni masiara, tukaweka masiara ndani ya uwanja. Hatimaye leo hii watu wanatangazwa wanasema mabingwa watetezi wameingia Kitonga, na sisi kama kamati ya Roho Mbaya tunataka tuende tukawafundishe. Tukitoka hapo tunakutana nao wao au mabingwa watetezi. Salamu zetu kwao ni kwamba kilio kilichomponza nyoka ni ile sauti yake ikafanyaje, ikamtoa pangoni, kwa kisha fanyaje, anategwa katika mtego huo. Kwa hiyo sisi kama kamati ya Roho Mbaya, sisi kamati ya Roho Mbaya, sio sisi kama kamati ya Roho Mbaya, sisi kamati ya Roho Mbaya, aje yote, aje nyundo anakufa, aje kipawa anakufa, aje tawi lolote unalojua wewe, sisi tunahakikisha tunabamiza kabisa.
Ndio. Au sio? Nataka nisikie kauli kutoka kwako. Kamati ya Roho Mbaya ni tawi ambalo lina wadada wazuri, warembo, afu wanajua mpira.
Warembo burudani kama yote. Kuna Baby Mary, Vice CEO wa kamati ya Roho Mbaya, anaujua mpira huo ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ndio. Leo mmeshiba biriani ya Fetete?
Kuna ndio anakuja, kuna mdada anaitwa Fetete Star.
Ndio.
Huyo dada ana baraa lake, kwanza amekaumbika mashallah, Allah kamjalia.
Masha Allah. Wanasema wallahu ahsanul khaliqin.
Naam, ni mboa kuumba.
Na Allah ni mbora kuumba.
Yes, kaumbika yule mdada. Sasa lakini ndani ya kamati ya Roho Mbaya burudani kama hizo unazipata. Yaani unafungwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Unafungwa nje uwanja?
Na ndani ya uwanja. Si ndio maana kukuambia kwamba sisi tunacheza mpira ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Huku nje ya uwanja tunawacha dada zetu hawa. Tembea.
Msiniumize Al-Qaeda.
Mzubaisha huyo, usiniumizie hizo nyingi sana, lakini uwanja unalizisha.
Ndio.
Kama unaona kitambi chako wewe usije tu, kwa sababu pale kutakuwa ni mchanga, ni bichi soka.
Bana, wewe ni mtu ambaye mnafanya kazi kubwa mkishirikiana na matawi mengi sana kuhakikisha Simba Sports Club inapiga hatua ya maendeleo katika harakati zake. Simba inakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly kutoka Misri tarehe 20, na hii ni moja kati ya ufunguzi tu wa hamasa ambao unafanywa na klabu ya Simba. Kwa upande wako, hamasa za namna hii unazipokeaje katika michuano hii mikubwa ya African Football League?
Ni hamasa nzuri, ni hamasa nzuri, lakini pia sio ufunguzi wa hamasa tu, na pia ni kwamba darasa limefunguliwa, yani vyuo vimefunguliwa, shule zimefungwa.
Ndio. Shule?
Zimefungwa, yani shule ni zile za NBC akiwemo EF, sijui Utopolo, sijui nani, Mtibwa, sijui nani, hiyo ndio ndio nini shule zile zimefungwa za kawaida.
Ndio. Shule za kawaida.
Lakini university ndo Simba Sports Club.
University sasa ndio Simba.
University tayari imeshaingia, Simba ndani yupo ndani, anataka kuwafundisha watoto hawa ambao wameingia darasani yani wafundishike kujua ni jinsi gani ya kupata matokeo, ni jinsi gani ya kupata cheti ambacho ni kizuri.
Ndio.
Sio tu bora kushiriki tu, unapigwa ndani, unapigwa na nje, afu then unaondoka.
Unaondoka.
Lazima uache historia, lazima uonyeshe kwamba vile wewe ni mkubwa, na ukubwa huu haujaja hivi hivi.
Ndio.
Na pale unapokuwa unasoma kwenye chuo, Lazima uwe mwanafunzi bora kupata kile ulichokihitaji. Sasa sisi tupo hapa, Simba Sports Club ipo hapa, na hizi hamasa jinsi tunazozifanya leo hii tumefanya hapa, nafikiri umeona kabisa draw imechezeshwa. Hii draw tumeshafahamu, tumeshazoea kuona kule Simba Sports anapangwa sio na nani na nani na nani kule CAF, FIFA tunaangalia, lakini leo hii draw imechezeshwa wazi, na hii wataiga. Unaona?
Wataiga.
Na hii wataiga, watachukua. Ni wazee wa kukopi na kupesti. Kwa hiyo sisi tayari tumeshaanzishia hamasa hii. Al Ahly ni timu ambayo ni wazuri, wachezaji wazuri, lakini pia ni timu kubwa barani Afrika, inajua ni kitu gani ambacho inakihitaji, na ndio maana walivyosikia kwamba, sio kwamba kusikia, walivyojua kwamba wanakutana na Simba Sports Club tarehe 20, wamewazuia wachezaji wao kwamba wasiende katika timu za taifa. Kwa sababu gani? Wanajua ugumu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, watakutana matokeo ya aina gani. Lakini pia pitch imeboreshwa, matokeo nini, uwanja umeboreshwa vizuri, wanahitaji kuona. Na ndio maana sisi kuambia hivi, chagueni muda wenyewe wenyewe, mnataka muda gani mcheze. Mnugua mnasingizia visingizio vingi, tunachezeshwa sijui saa 10 sijui hivi na hivi. Sasa burudani imerudi jioni, Al Ahly anapigwa jioni, yani giza na nini, totoro limeshatanda, yani siku ya kuamkia Jumapili sisi Waarabu tunasema.
12. Bana, neno la mwisho kama semaji la kamati ya Roho Mbaya.
Maneno yangu kwamba ya mwisho ni kwamba njooni wana Simba Sports Club kesho, kilele cha Bonanza, wiki ya hamasa ndani ya Coco Beach fukwe, yani fukweni pale tutakuwa tunakipiga. Njoo ushangilie, njoo na timu yako hii moja tu ambayo ni kamati ya roho mbaya Simba Sports Club, na hakuna timu nyingine zaidi ya kamati ya roho mbaya Simba Sports. Tuambie tu ndugu zetu hawa ambao ni mpira maendeleo, wakari nini, wekundu wa Kariakoo waje, sisi tutawafundisha mpira, na wakifuzu kupita hapo basi tunawapa njia zingine za kuhakikisha kwamba wao wafanyaje, wanakuwa vizuri.
Bana, huyo ni Al-Qaida bin Abbas, semaji la kamati ya Roho Mbaya. Na nikwambie tu kwamba pembeni yangu niko na Kisukari. Kisukari bwana ni msemaji pia katika tawi lao la mpira na maendeleo wekundu wa Kariakoo. Nataka nisikie neno moja tu kutoka kwako kwa sababu umechelewa. Mambo vipi?
Mambo safi.
Uko poa kabisa?
Niko vizuri.
Mambo yanaendaje?
Mambo nayaona vizuri kwa sababu leo nadhani tupo kwenye wiki ya Super.